Na mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu pendwa Ushindi Online Solution. Muda huu nakuletea somo lingine, ingawa nimesha kulitoa, lakini hili kidogo lina utofauti. Nitakuelekeza namna ya kutafuta rank kwa namna tatu tofauti. Hizi namna nimezifundisha sababu zina kazi tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mtu husika. Kwa naomba nifuatilie kwa umakini mwanzo hadi mwisho wa video yangu hii. Nadhani utaweza kujifunza mengi ndani ya nani, usikatishe katishe. Haya, nina sheet hapa. Hii sheet kama unavyoiona hapa ina majina ya wanafunzi kama 23 hivi. Haya majina nimearrange katika order ya descending order. Nimeanzia mkubwa nikaenda mpaka mdogo wa mwisho. Sina maana kwamba hizi rank formula zangu zitafanya kazi endapo tu hizi marks zitakuwa zimekuwa sorted. Hapana. Nimezifanya hivi lengo tu kwamba uangalie kwamba formula inafanyaje kazi, ila data itakapokuwa vivyote vyote ukizimix mix formula itafanya kazi kama kawaida. Haya, tena tuone sasa formula ya kwanza ni formula namna gani na tutaona inafanyaje kazi na itakuwa na tofauti gani kati ya moja mpaka hii tatu nitaamua kuzielekeza leo. Formula ya kwanza naomba tuione hapa. Formula ya kwanza ni hii hapa. Ni formula ya kawaida ambayo tuna sort rank. Itaanzia hii rank unavyoona ni formula fupi tu. Unaandika kama unavyoona hapo, utaandika rank, uta select ile cell ambayo unaanza nayo, utakwenda nayo kama unavyoiona. Sasa hii formula tunafanyaje? Na je, tutaona ina nini ndani yake? Na je, itakuwa na tofauti gani na formula nyingine? Endelea kunifuatilia. Formula yetu kama tulivyoiona kule, utakwenda kwenye kasa yetu hapa kama unavyoona. Kwenye hii kasa utaandika alama sawa sawa. Unaachana ile slash ya mwanzo niliweka tu kama comment, ila unaanza na sawa sawa, ile slash unaachana nayo, ambapo utasema rank. Utasema formula ya rank, ukiandika utaandika open bracket, yani bana la kufungulia lile. Baada hapo utaselect data ya kwanza. Select data ya kwanza imekuja hapo ndo ambapo ni D2. Utaweka alama ya koma. Ukishaweka alama ya koma utaselect range ya zile data zote, yani utachukua data ya kwanza mpaka ya mwisho. Maana utakuwa na check, yani kama una compare data ID2, utakuwa na compare D2 na hawa wote mwanzo mpaka mwisho huko. Maana utaanzia D2 kwa utaandika hapo. Itaanzia wewe, utamwanzia yeye mwenyewe D2, utaweka colon. Baada ya hapo utakuja utaandika ile ya mwisho mwisho kabisa data yako ya mwisho ilikuwa ni D ya ngapi? D ya 24. Kwa angalia kuna 24, kwa itakuwa ni D ya 24. Utaandika D 24, utaweka koma. Kinachofuata hapo ni nini? Kinachofuata hapo ni order. Order ziko mbili. 0 inasema for descending order na 1 inasema ascending order. Sasa sisi tunataka tusoti mkubwa kwenda mdogo, maana mkubwa ndio wa kwanza, kwa hiyo tuandike 0. Ukiandika moja maana yake atampa wa kwanza yule mwenye marks ndogo. Ukiandika 0 maana atapewa wa kwanza mwenye marks kubwa. Nadhani tumeelewana hapo. Baada hapo utafunga bracket yako. Lakini sasa hapo kabla huja enter, ukienter hapo kwanza itakubali, itakwambia huyu ni wa kwanza, na kweli huyu ndio wa kwanza, sababu ndio wa kwanza mwenye marks kubwa. Lakini kabla huja drag formula yako, hii range unayoiona hapa hii ambayo tunasema ni D2 colon up to D20, hakikisha hii range unaifix, yani isije ikabadilika badilika. Una fix vipi? Utabonyeza F4. Ukibonyeza F4 yani utaselect, utaona F4, unaona kuna alama za dollar sign zimejiweka hapo kote kote. Na huko utaweka F4, unaona alama za dollar sign zimejiweka kote kote. F4 ikishindikana kubonyeza F4, basi utaandika kwenye kila pembeni ya herufi hapo, utaandika hii alama dollar sign, utatafuta alama dollar sign pembeni. Maana nini? Ukiweka alama dollar sign pembeni ya hiyo D, maana hiyo D haitabadilika. Na ukiweka alama dollar sign kwenye mbili, maana hiyo mbili haitabadilika. Tofauti na ukiacha hivyo hivyo, maana ukidrag hiyo, hizo namba zitakuwa zinabadilika, kwa automatically zitakupa majibu ambayo si sahihi. Kwa hiyo kisha una fix hapo. Kisha fix, usidrag mwanzo mpaka mwisho. Nadhani tumeona hapa. Hii formula sifa yake Kwamba itachukua wa kwanza mpaka wa mwisho sawa, lakini ikitokea wanafunzi wanafanana marks, hawa wote watakuwa termed kwenye nafasi moja, lakini anayefuatia yeye huyu atachukua nafasi ile inayofuata, manake itahesabu watu wote waliowapita, maana itaenda kumpa namba nyingi ya mbele. Kwa mfano huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, nane, tisa, 10. Huyu ni wa 10, si ndio? Huyu wa 11 lakini amepewa namba 10 kwa sababu amefanana na mwenzake. Huyu hapa 12 amepewa namba 10 kwa sababu amefanana na huyu. Anayefuata atakuwa ni 13 kama unaona hapa 13. Maana ikumpa 11. Unaelewa? Maana imeskip zile nafasi mbili za hawa. Kwa hiyo ni wa 13. Ikaenda hivyo hivyo 13 wamefanana. 13 14 imempa 13, akaja 15. 16 17 18 19 wawili umeona? Maana wa 19 sawa, huyu akaja wa 20 akiwa amepewa 19. Muona 20 ikarukwa ikaja 21, vile vile ikaja hapa. Sasa hii formula changamoto yake ni nini? Changamoto yake ni moja. Endapo kwa mfano data zingekuwa zimeishia hapa, utaona hapa ingesoma 21, haisemi 22. Kwa hiyo changamoto yake kwamba kuna wakati unaweza ikakupa ule wa mwisho ikampa namba ambayo si sahihi wakati mwingine. Kwa mfano hapa huyu amekuwa wa 21 lakini namba yake ni 22, tutegemea asome wa 22. Kwa changamoto moja hapo ya hiyo. Lakini huyu wa mwisho kwa sababu yuko peke yake imempa namba sahihi ya 23. Hapo inaleta kila atungeassume kwamba huyu asingekuwepo, automatic tungeishia hapa hapo ni 21. Lakini sasa ukiangalia mwisho 21 maana haitupi idadi sahihi ile tupate wa 22 kati ya watu 22. Nadhani tumeelewana. Na hii formula umeshaelewa, tutaona ina tofauti na hizi formula nyingine. Twende tuone formula ya pili. Formula ya pili ni hii hapa. Hii formula ni ndefu kidogo na hatutumii rank, tutumie kitu kinaitwa sum product. Tunaona sa iko sign sum product and therefore kama unavyoona hivyo. Sasa hii formula inafanyaje kazi? Tuone. Naomba ni copy nikaiweke pale. Maana imekuwa kidogo ndefu kui nani. Haya. Tukija kwenye nani yetu hapa nitaenda kuipaste hii formula. Baada ya kuipaste utaona hapa sum product bracket. Hapa kumbuka kuna bracket mawili hapa. Bracket mbili, open bracket. D2 range tumezifix. Umeona hapa imesha 22, basi twende hadi 20 ngapi? 24. Naomba niongezee mimi niishie 22 kutoka 24. Tuone imefunga mpaka mwisho hapa 24. Tuje na hapa nako tena tuweke 24. Na hapa tena tuweke 24. Nadhani hapo itakuwa sawa sasa. Tusha fix kama kawaida, maana tukidrag isiye kabadilika, lakini kumbuka hii D2 inatoka hii change, maana itakuwa ina check D wa kwanza, wa pili mpaka wa mwisho. Tukiinta hapo utaona huyu amekuwa kwanza, hapo ni sahihi. Sawa, hebu tudrag mpaka chini. Tukidrag mpaka chini utaona hapo mwisho imesoma 18. Sawa. Sasa kwa nini isome 18 wakati hapa kuna watu 20? Tutegemee wa mwisho isome 23. Tuone sasa ipoje hii. Haya. Tukifuatilia formula yetu kwa makini, tunaona ni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, hapa namba moja wote wa 10. Sawa, huyu wa 12. Ilipofika hapa aliofuata huyu tulitegemea kwa huku mwanzo ilikuwa inampa 13. Hapa huyu haimpi namba ya mbele, maana itampa nafasi husika, maana huyu ni wa 11. Lazima nielewe hapo. Vile vile aliyefuata maana ibidi iwe 11, maana ilikuwa 13. Maana 13 14, tutegemea hapa ingekuwa 15. Baadaye ikampa 12, maana inampa position kama kawaida yani. I skip number. Ndio maana ukifika mpaka hapa kuna nafasi 18 ambazo zipo kwa occupied. Lakini ukija kurudi huku watu wako 23. Nadhani ushaona tofauti kati ya formula ya kwanza na ya pili. Twende formula ya tatu. Formula ya tatu ni hapa. Tutaona tofauti yake nao ni nini.
Ni hii hapa formula. Ukiangalia formula kwa umakini, hapa tuna D2 ambayo ndio ile cell tunayoicheki. Hii ni range tuna fix. Niandika 23 lakini hapa inaishia 24. Nibadilishe 24. Tukaja. Baada ya kuweka hiyo range, lazima uweke order. Order ni nzuri maana tunaanzia mkubwa kwenda mdogo. Tuna plus count if, tuna count if, tuna count if ni nini? Tuna count if kuanzia hapa kwenye range ya cell 2 pale, yani cell 1 ile ile D2 ile ile ya kwanza unamcompare na range pale pale, ni inacheza pale pale, lakini isipokuwa huyu anakuwa fixed. Maana unapokuwa una drag huyu wa juu, huyu anabaki kama alivyo, ile isipokuwa na change hapa na hapa. Halafu tuta minus 1 tuko pamoja. Mara nyingi hii kikaunti hivi inakuwa inazidisha moja, kwa hiyo tunatoa moja lengo tupate ile correct. Maana hii hapa moja kazi yake ni kureduce occurring of error, ni kupunguza makosa. Tuone formula inafanyaje kazi na inatoa results gani. Haya, tukija kwenye formula yetu huku kwenye sheet, hebu tuipaste hiyo formula. Utaona imesha select kote mwanzo mpaka mwisho. Hebu tuone print. Tukisha enter hapa tu drag mpaka mwisho tuone inakuwaje. Haya, hebu tuifuatilie kwa umakini formula yetu. Wa mwisho hapa kapewa 23 kama unavyoona, iko sawa 23. Hebu tufuatilie moja moja. Hapo tunaona 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20. Utaona hii formula ya tatu hii yenyewe hairuki namba, isipokuwa ikimkuta mwanafunzi wamefanana namba, basi itampa namba 10 yule atakayemkuta wa kwanza, atakayefuatia wa pili atapewa namba, atapewa namba, atapewa namba, ila msingi tu kwamba wote wawe wamefanana, kwa maana yake haiumanishi data. Sasa hii ni matumizi mengi, hii inasaidia kwenye matumizi mengi. In some cases hii formula ya tatu itatumika katika masuala ya kutafuta best 10 au zile 10 bora na 10 dhaifu, yani best 10 na last 10. Mara nyingi inaweza nayo ikakusaidia hii kupata hiyo. Maana ukitumia hii utajua kabisa huyu wa kwanza mpaka wa mwisho. Na ngevyo na maana yangu kuna some cases formula ya ile ya kutafuta best 10 kuna wakati inagoma. Sasa ikitokea watu wamegongana namba. Kwa hiyo nayo itakusaidia kufanya hivyo. Ingawa kuna formula nyingine nitawaletea ya namna gani ya kutafuta best 10 ikiwa data zinafanana iweze kuseparate. Maana kuna wakati kama data ikitokea imefanana, kwa mfano ukija hebu ya Abdalla Ismaili, ai imerudia jina mara mbili hapa. Tuchukulie kuna majina mawili tofauti. Kwa mfano huyu hapa tumchukue huyu Saida Rashidi na Mary Wambura. Mara nyingi ukija kutafuta best 10 itamchukua Saida Rashidi tu. Yaani italeta ikitokea best 10 ambazo zimegongana mbili zimeleta zote labda ikaleta 50 na 50. Au kwa hapo tuchukua last 10 italeta 50 na 50. Na ukija 50 na 50 italeta jina moja tu hapa la Saida Rashidi kwa wote. Sasa kitu ambacho ni cha uongo, itakuwa ilete Saida na imlete na Mary Wambura. Sasa unaweza ukatumia njia hii kwa kutumia link ya hivi, au kuna njia nyingine ya kutafuta best 10 nitaileta, usisahau kutufuatilia. Nitaleta formula ambayo itakuwezesha kuwatoa wote wawili. Ile njia ya awali niliyoifundisha yenyewe, kuna some cases ukileta kitu kama hiki itakuchanganyia madesa hapa, itakuletea jina moja. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutusikiliza.